Ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans walistahili kushinda. It was a must win game kwa sababu ukiangalia ni mechi ambayo inafuata baada ya Young Africans kutolewa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Alafu ni mechi ambayo Young Africans kuelekea katika run yao ya mataji ambayo walichukua msimu uliopita. Hii ni taji ambayo walitoa, kwa lazima kama title contender mechi namna hii uondoke na ushindi mkubwa sana. Kwa kwangu performance wise ni timu ambazo ni grade mbili tofauti, level mbili tofauti wameweza kukutana, yaani timu ambazo ukitazama ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaona there's a very big difference. Kwa hiyo kwangu ni matokeo ambayo ni fair results, yaani kwa nasema fair results. Copco hii mechi wamekuja kwa ajili ya kutuonyesha ni kitu gani ambacho wako nacho, na I believe inawezekana ikawa fursa kwa baadhi ya wachezaji kulingana na performance ambazo wamezionyesha. Mfano winga yule wa Copco ambaye alivaa viatu vya rangi ya tofauti, jezi namba 40, inawezekana hajafanikiwa kumaliza mchezo, ila ni kiungo mzuri. Hata zile tu double pivot, yani wale mabeki wawili wa kati, inawezekana kweli wameruhusu goli 5, ila wamefanya kazi ya ziada sana, ila so far kwenye results ni fair results.
Kipi kilikuwa cha tofauti kwa Young Africans?
Kucheza na timu kama Copco huwezi kusema kwamba kuna utofauti mkubwa, kwa sababu nimetoka kusema mwanzo ni timu ambazo ni two levels difference. Maana umeona kulikuwa na mabadiliko makubwa sana ya kikosi cha Young Africans, hata wachezaji ambao walicheza 90% so regular status katika kikosi hicho, ila kwangu mimi hii mechi it was a game kama vile nasema kwamba ni a game to relax, a game ambayo Young Africans waliingia na uhakika kabisa wa 100% kushinda. Ndio maana nikasema tokea mwanzo ilikuwa ni platform kwa baadhi ya wachezaji kuweza kuonyesha ile talanta yao, na naamini inawezekana ikawa njia au a paved way kwa hawa wachezaji kuweza kufika katika njia ya mafanikio.
Kelini umetazama mchezo, Copco kushinda magoli, kufunga magoli 5. Kuna kitu kidogo umekionyesha au walikuwa unga kabisa?
Kwanza Copco tuwape tu hongera zao. Unajua Young Africa wameshinda kwa ajili ya top quality players waliokuwa nao. Ukiangalia kipindi cha kwanza Copco walishuka dimbani wakiwa wanaheshimu Young Africa, dakika 42 zote walikuwa wakicheza nyuma ya mpira, lakini quality players wa Young Africa waliweza kukiamua kipindi cha dakika 45 za kwanza. Ukimwangalia winga amemwongelea hapa Dalili yule namba 40 anaitwa Rajabu, alikuwa amevaa viatu vya orange, kiungo. Ni mchezaji ambaye anajua akiwa uwanjani anatakiwa kutoa nini kile ambacho anapewa kwenye uwanja wa mazoezi. Talent yake aliyokuwa nayo tunaona ameweza kuionyesha, na good luck, mchezo ulikuwa unaonekana, baadhi ya watu wameufuatilia, huenda ikawa ni mechi zao za kuwavusha kutoka first leg division kuja hata championship. Tunajua Copco last season walikuwa championship, lakini mfululizo wa matokeo mabaya yaliwashusha kwenda first league. Lakini kwa hicho walichokionyesha leo, naona kama wakikaza kule first league tutaiona ikirejea championship. Kwa wachezaji wa Young Africa ambao walikuwa hawapewi nafasi, leo wameweza kuonyesha kile ambacho wanacho, na pia umewapa wakati mzuri na imempa wakati mzuri kocha Sead Ramovic kwenye aina ya rotation ambayo anatakiwa kufanya. Leo ukitokea Pacome Zouzoua ameumia, akitompa tena kazi, akitompa kazi tena.
Bwana namba 40 inasemekana anapita, hebu mwite.
Yeah,
Talent. Rajab
Rajabu njoo. Yeah, tulikuwa tunamuongelea.
alikuwa ni kiungo, alikuwa ni midfielder, amecheza kiungo wa juu.
Yeah, huyu alikuwa ni kiungo, alikuwa anatupigia kazi chafu.
Bwana uko sawa? Nilikuwa nafanya interview na wachambuzi hapa. Wamezungumza kuhusiana na ubora wako. Bwana kwanza hongera.
Asante.
Kwa kwanza niambie mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, cheza na timu nzuri, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kitu gani kimekufikia kwenye mchezo wa leo?
Discipline ya wachezaji wa timu kuja kwa kuheshimu Yanga, kufanya kilichostahili. Bahati mbaya ubora wa Yanga sio ubora wa wachezaji wa Yanga ndio umeamua matokeo. Hawajatengeneza nafasi ambayo ilizalishwa sisi kufanya makosa nafasi. Ubora wao ndio umeamua matokeo.
Madada wamekutazama hapa na wamezungumza kuhusiana na quality ambayo umeionyesha leo. Kama wewe uko Copco, tunafahamu bado ni timu ya kawaida. Ndoto zako ni zipi?
Ya, timu ya kawaida lakini sijaanza kucheza nayo. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuishiana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, timu yetu ya nyumbani Tunafanya kile kilicho bora ili watu wapate nafasi ya kwenda sehemu nyingine. Sio watu, hata mimi mwenyewe nipo hapa kwa sababu nilikuwa sehemu nyingine, nimekuja hapa najitafuta, nataka nirudi sehemu ambayo nastahili. Na sio kama hapa nilipo si hapa stahili, na penyewe panastahili, lakini natengeneza nafasi ya kwenda juu zaidi.
Kwenda juu zaidi. Bwana Kiungo ana maneno mengi. Hebu Kelini muulize swali moja tu.
Yeah.
Eh?
Na nakumbuka last season mlikuwa mkicheza championship ya na baada ya kuondokewa na baadhi ya wachezaji kama Segeja, ilikuwa ni nzuri sana. Ni kitu gani kiliwakwamisha Copco kwa last season mpaka mkaja kuambulia this season tunaona mko First League Division? Na ni yapi malengo yenu kama wachezaji ambao mliweza kushuka na Copco last season, sasa hivi mko katika msimu gani wa kurejea? Though tunaona First League mkiwa bado hamna mwendelezo mzuri, mkiwa mko nafasi ambazo haziridhishi, yapi malengo yenu?
Kwanza kabisa tunaweza kusema Copco ni timu ya fursa.
Yeah.
Inawapa nafasi watu wafanye kazi, wakionekana haimzuii mchezaji kuondoka. Na wachezaji wengi wengi waliondoka last season katikati ya msimu, kuna shida wengi waliondoka, walikuja wengine wakafanya kazi. Kwa bahati mbaya timu ilikuwa ipo katika down sana matokeo, na sisi sasa hivi tuna uhakika kuna baadhi wamekuja na sisi wengine tulikuwa tupo, ila tulitoka kidogo kwa sababu matatizo, tumerejea tutapambana na kisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu timu tutarudisha championship.
Bwana, una neno lolote la kumwambia Mida?
Mi naomba nimpongeze. Unajua mimi unapotazama mpira you see talent. Cha kwanza ambacho nilivutiwa nacho uwanjani ni the way receiving skills zake. Ana uwezo mkubwa sana wa kupokea mpira, maamuzi na pia hata the way ambavyo anauendea mpira. Anaona kabisa kwamba talent ipo. They say kwamba kuwa chini haimaanishi wewe uko chini siku zote. Nampa story ya mchezaji mmoja ambaye mimi waga namkubali, Luka Modric. Luka Modric tunamuona ulimwenguni alipotokea, si hapa. Na nakumbuka mechi ya kwanza mpaka anafika Tottenham Hotspur ni kwa sababu ya ubora ambao ako nao. Eneo anaocheza ni eneo ambalo liko very versatile, eneo ambalo linahitaji skills nyingi, maarifa makubwa, and I'm sure maarifa yapo na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kipaji chake na pole kwa majeraha. Naamini ni majeraha ndio kitu ambacho kimfanya asimalize dakika 90, but so far so good. Ukicheza na timu kama Young Africans na unaweza kuondoka na mpira kutoka eneo lako mpaka kwenda mbele, kwa sababu na wachezaji wachache na goalkeeper ambao walikuwa wanaweza kudrive mpira.
Yeah.
Jezi namba 40 pamoja na winga alikuwa amevaa viatu vya rangi ya orange hivi. Namba kama sikosei kama ni 20 something, namba 20 anasema. He is talented pia, na pia hata mabeki wao, the guy ambaye alikuwa amefunga bandage, kijana bado mdogo, alafu anacheza eneo la nyuma. Kwa naamini kabisa kwa performance hii mimi naendelea kuishi pale pale. Hii ni career development, ni sehemu ambayo inawezekana ukafika katika eneo lako. Nakumbuka miaka mingi sana mtu kama Awesu Awesu anapatikana akati yuko Mbuni, Madini FC ya Madini FC.
Madini. Madini.
Ni hizi michuano ambayo iliweza kumtoa. Kwa hiyo inawezekana ikawa pia ni sehemu mojawapo ya yeye kufika katika green pasture zaidi, na tunamtakia kila la heri.
Bwana Kiungo, neno lako la mwisho baada ya kusikia pongezi kutoka kwa wachambuzi wangu.
Kwanza tunashukuru kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mpira ni mchezo wa wazi, kilichoonekana kimeonekana. Basi haina shida, tutafanya kazi na tunawaahidi wana Mwanza, msiitupe mkono Copco. Copco itakuja kuwa timu tishio sana. Tunamshukuru sana sisi mkurugenzi wetu Bwana Simon, anajitolea sehemu kubwa sana kwa ajili ya hii timu, anaipambania yeye. Bila yeye timu hii isingekuwa hivi ilivyo. Kwa hiyo sisi tunasema tunampa mafanikio na tunampa matamanio ya kufanya vizuri zaidi ya kurudisha timu championship ili tusimkatishe tamaa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarudisha timu championship.
Bwana, shukrani sana.
Asante.